Anayesimamia taaluma, utafiti na ushauri elekezi Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni kwamba tuko hapa kwenye walisema ni kikao kazi kuhusu hii mtandao serikali mtandao, na ni kikao cha tano tangu wameanza huu utaratibu wa kila mwaka. Kwetu sisi kama taasisi ya elimu ni wazalishaji wakubwa mno wa wataalamu wa ICT au wa TEHAMA tuseme. Na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kweli ni shukuru kwamba tuko mbele sana katika hili eneo. Tumezalisha wanafunzi wengi ambao wanafanya kazi kubwa sana serikalini na bado tunafanya kazi kubwa sana kushirikiana na serikali. Wakati mwingine wanachukua wataalamu wetu kwenda kwenye ile timu za pamoja za serikali katika kuhakikisha kwamba mifumo ya TEHAMA inaimarika na inaaminika na inatekeleza yale majukumu yatakiwa. Kwa hiyo kwetu sisi kuwepo hapa ni muhimu kwa sababu kwanza tunapata maelekezo ya serikali. Tumesikia jana makamu wa rais wakati anafungua kikao ameelekeza mambo gani yatakuwa yafanyike, na hata leo majadiliano yanayoendelea ni mifumo gani mipya ambayo taasisi ya nani IGA na TCRA wanaileta kwa ajili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda katika uchumi wa kidigitali ambao ndio malengo hasa ya kidunia tunakoelekea sasa hivi. Na kwa kweli tumeambiwa jana nchi imepata mafunzo au ni award nyingi za kidunia kutokana na kuwa katika mifumo ya TEHAMA kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sisi kama wanataaluma jukumu letu kubwa ni kuzalisha, na pale UDOM tuna program nyingi zinazo zaidi ya zile kama ambazo tuna focus katika TEHAMA, lakini chuo chetu kinafundisha program nyingi sana, na wanafunzi wetu kama mnavyokuwa kama mnafuatilia, wamekuwa wakishinda mashindano mengi sana yanayohusu TEHAMA, kama ni mambo ya cyber security na mengine yote yanayohusu, tumekuwa tukifanya vizuri sana katika mashindano ya ndani ya nchi, lakini pia Kiafrika tumekuwa tukifanya vizuri. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni fursa kwanza kusikia maelekezo ya serikali na kutekeleza. Tumeambiwa ile kufanya mifumo isomane, tunafanya kubwa sana pale pia UDOM, lakini pia na kuweza kuitumia katika kuhakikisha kwamba ile shughuli zetu za kitaaluma, za kitafiti, za kushauri elekezi tunatumia TEHAMA zaidi ili tupunguze matumizi ya karatasi, ili katika njia moja ya kulinda mazingira yetu.
Salim Diwani ni mhadhiri College of Informatics and Virtual Education, Department of Computer Science and Engineering, na pia ni mtaalamu wa Artificial Intelligence au AI. Sasa sisi kama college na department tumetengeneza tool ambayo inaitwa Maternal Complications ambayo inatumia AI. Maternal complication maana yake inaenda kuangalia matatizo ambao kina mama wajawazito wanaenda kukutana nayo au watakutana nayo. Kwa hiyo tool yetu inachokifanya inaenda kupredict yale magonjwa ambayo mama mjamzito anategemea siku za mbeleni kuweza kuyapata. Kwa hiyo hii tool kama tulivyoelezea ni kwa ajili ya kudetect magonjwa tofauti tofauti ya mama mjamzito pamoja na wale watoto ambao watazaliwa watakuwa kwenye risk gani. Kwa hiyo maanake hii tool anatumia ni daktari wa mahospitali. Ataingiza information za mgonjwa, ataenda pamoja na zile testi zote ambayo mgonjwa amefanyiwa. Kwa hiyo ile tool itaenda kupredict labda huyu mgonjwa anategemea kupata abortion au mgonjwa anakwenda kupata nini antepartum, au huyu mgonjwa anaweza akapata nini anemia na magonjwa mengine tofauti tofauti ambayo yanaweza kuathiri mwisho wa siku akapata madhara kwenye ujauzito wake. Kwa hii tool pia inategemea kutumiwa sehemu za vijijini, sio mijini zaidi, kwa sababu sehemu za vijijini kama tunavyojua wataalamu ni wachache zaidi, I mean, ni pungufu sana, sio wengi. Kwa hiyo inaenda kuwasaidia watu wa vijijini, mahospitali ya vijijini, wale wataalamu ambao hawana experience kwenye upande wa medical expertise. Kwa hiyo ndio tunachoenda kukifanya, alafu mwisho wa siku tunategemea iende kutumika kwa Tanzania nzima na sio kwa mikoa fulani fulani. Kwa mwisho wa siku itatatua changamoto zote za kina mama wajawazito. Kama tulivyosema mwanzo, hii tool inatumia artificial intelligence, imekuwa trained na imekuwa tested na tunaenda kuifanyia piloting. Next week tutakutana na watu wa Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI pamoja ili iweze kukubalika kama itafaa kutumika kwenye hospitali zetu. Asante. Kama ambayo sio experienced. Yaani labda mtu ametoka labda shule leo ndio anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo tool itaenda kumwelekeza yule daktari kitu gani ambacho cha kufanya. Alafu pia itaenda kufanya prediction.
Kama nilivyoelezea huko mbeleni, huyo mgonjwa kitu gani ambacho kitampata au tatizo gani ambalo linaweza kumtokea. Kwa hiyo kutakuwa na magonjwa tofauti tofauti ambayo yatatokea, labda let's say anemia itakuwa pasenti fulani, labda 90%, labda abortion 80%, labda ugonjwa fulani asilimia hii. Kwa hiyo mwisho wa siku hata yule daktari akienda kuangalia zile prediction atajua kwamba huyu ni msaidieje. Na pia baada ya kufanya prediction, hii tool yetu itampelekea expert wa hilo eneo. Kwa hiyo atamwangalia yule mgonjwa ili aweze kumfanyaje, kumfanyia kazi au kumhudumia. Challenge kubwa upande wa data, kwa sababu hii tool, unajua hizi AI zinahitaji data nyingi sana kuweza kutrain na kuwa tested. Kwa hiyo changamoto kubwa upande wa ukusanyaji wa data. Kama serikali inaweza kusaidia kwenye tukapata data kwa urahisi ili iweze kuendelea kuwa trained na accuracy iwe kubwa, kwa sababu kama mnavyojua binadamu ni sensitive siku zote. Uweze tu kutegemea kwamba tool hii ndio itaenda itafanya kila kitu. Hapana, ile tool inaenda kumuassist daktari au kumshauri, bwana, kutokana na hichi na hichi, hebu fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Lakini sio kwamba moja kwa moja itaenda kumreplace daktari. Hapana, ni kama inakuwa kama ni assist kwa madaktari wetu.